الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الشيخ الوصابي رحمه الله: الدرس الثالث عشر: أقسام الناس في صيام رمضان أربعة. Asema watu katika saumu ya Ramadhani wako aina nne. Al-awwal, man yalzamuhu adaan, kuna mtu ambaye au watu ambao inamlazim saumu ya Ramadhan adaan, kuitekeleza ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Wa huwa almuslim almukallaf alqadiru shar'an wa hissa, na huyo ni Muislamu mwenye kukalifishwa na sheria, mwenye uwezo wa kufunga kisheria na kidhahir. Huyu ni lazima atekeleze saumu ya Ramadhani adaan, yani kuitekeleza katika mwezi wake bila kuchelewesha wala kutanguliza. Muislamu mukallaf ambaye anaweza kufunga kisheria na kidhahiri, yani si mgonjwa wala hana udhuru wowote wa kisheria, huyu lazima afunge mwezi wa Ramadhani ndani ya mwezi huu bila kuchelewesha saumu hii. Athani, wa pili, man yalzamuhu alqada'u, ni yule mtu ambaye inamlazimu kulipa saumu hii. Wa huwa man qama bihi ajzun hissiyun, na huyu ni mtu ambaye alikuwa na kushindwa kwa dhahir, kamaradhin, kama maradhi au shar'i au ajzi ya kisheria, kahaidhin au nifasin. Kwa wanawake alikuwa na hedhi, damu ile ya kila mwezi, au nifas, damu ya ugonjwa. Huyu ana udhuru wa kisheria, ana ajz shar'i ambayo imemruhusu kufungua. Sasa hawa ni lazima walipe saumu ya Ramadhani. Wa min madhinnati alhissii as-safar, pia ni katika madhina hiyo ya dhahir, sababu ya dhahiri ya kufungua, as-safar, safari. Msafiri, mgonjwa, na huyo mwenye hedhi au nifasi, hawa yalzamuhumul qada'u, ni lazima walipe saumu hii ya mwezi wa Ramadhani. Ugonjwa wao ukipona au huyo mwenye hedhi akishataharika baada ya Ramadhani ni lazima alipe, au msafiri lazima alipe baada ya Ramadhani zile siku alizoziwacha safarini mwake. Athalith, mtu wa tatu, man yalzamuhu al-it'amu faqat, ni mtu ambaye inamlazim kutoa chakula peke yake bila kulipa saumu. Wa huwa al-kabiru, na huyu ni mtu mzima. Wa man bihi maradhun la yurja zawaluhu, na mtu ambaye ana maradhi ambayo hayatarajiwi kuondoka. Mtu mzima ambaye hana uwezo tena wa kufunga, huyo ni lazima atoe chakula tu kila siku, ampe maskini chakula takriban mut kama kilo moja au kilo moja kasrobo, atoe chakula badala ya kufunga, kwa sababu hana uwezo tena wa kufunga, ni mtu mzima, au ana maradhi ambayo hayatarajiwi kuondoka. Pia huyo anaruhusiwa kutoa chakula peke yake bila kulipa saumu ile. Hii ni aina ya tatu, man yalzamuhu al-it'amu faqat, mtu ambaye inamlazim kutoa chakula peke yake. Wa huwa al-kabiru wa man bihi maradhun la yurja zawaluhu, mtu mzima na yule mwenye maradhi ambayo hayatarajiwi kuondoka maradhi hayo. Kwa hiyo hawa wao ni lazima watoe chakula kwa kila siku. Sasa chakula kile si kwamba kimepikwa. Chakula ilivyokuja katika sunna ni kwamba kabla ya kupikwa, kama ni mchele, kama ni unga wa sima, unga wa ngano, unatolewa ule, aidha kumpa mtu mmoja au wawili, na anaweza kutoa chakula cha mwezi mzima huyo mtu mzima au mgonjwa ambaye hatarajii kupona, anatakiwa afanye hivyo.
Arabi, mtu aina ya nne, man yalzamuhu al-it'amu wal-qada, ni yule ambaye inamlazim kutoa chakula na kulipa saumu. Wadhalika fi surataini, na hilo ndi katika sura mbili. Alula, ya kwanza, idha aftarat alhamilu au almurdhi'u khawfan ala alwaladi faqat, akifungua mwenye mimba au mwenye kunyonyesha kwa kuogopea mtoto peke yake, fa alaiha alqada'u, ni juu yake kulipa ile saumu bila kulipa fidia ya chakula. Ikiwa atafungua kwa kuogopea mtoto huyo mwenye mimba au mwenye kumnyonyesha mtoto atafungua kwa kuogopea labda maziwa yake kupungua, mtoto hata atakuwa na njaa, akafungua akala, huyu fa alaihi alqada'u, ni juu yake kulipa tu siku zile alizofungua, au kama ni mwezi mzima ni lazima alipe. Wa ala man ya'ulu alwalada al-it'amu, na ni juu ya mwenye kumpa chakula huyu mtoto kutoa chakula hicho, yani mume wa yule mke mwenye mimba au mume wa yule mke anayenyonyesha mtoto, mume wake ndiye anayewajibika kutoa chakula hicho, sio yule mwanamke, sio huyo mwanamke mwenye mimba na sio huyo mwanamke anayenyonyesha. Wajibu wa kutoa chakula hicho, fidia hiyo ya chakula, uko kwa mume. Ndio wa ala man yaulu alwalada al-it'amu, ni juu ya mwenye kumpa chakula huyo mtoto kutoa chakula hicho cha fidia ya huyu mke wake mwenye mimba ambaye ameshindwa kufunga, au huyu mke wake mwenye kumnyonyesha mtoto. Athani ya sura ya pili, idha ukhira qada'u ramadhana ila ba'da ramadhanin akhar. Idha ukhira qada'u ramadhana ila ba'da ramadhan akhar bila udhri, ikicheleweshwa kulipa Ramadhani mpaka baada ya Ramadhani nyingine bila udhuru wowote. Mtu alikuwa mgonjwa kwa mfano katika Ramadhani iliyopita hakufunga baadhi ya siku, baada ya kupona hakulipa saumu ile mpaka imefika Ramadhani nyingine ya mwaka ujao, hajalipa zile siku zake alizoziwacha. Huyu fa alaihi alqada'u wal-it'am, ni lazima alipe ile saumu na pia kutoa chakula fidia, kwa sababu alichelewa kulipa mpaka ikafika Ramadhani nyingine bila udhuru wote. Ikiwa ni kwa udhuru, yani maradhi labda aliendelea, hakupata nafuu mpaka ikafika Ramadhani nyingine, hapo hana wajibu wa kulipa chakula au wa kutoa chakula. Ikimalizika Ramadhani hiyo na udhuru wake umeondoka, atalipa saumu peke yake. Lakini alichelewesha kufunga bila udhuru wa maradhi wala udhuru wa safari, baada ya kupona maradhi yale akawa anafanya uzembe na kusema nitalipa mwezi ujao, nitalipa mwezi ujao, mpaka ikafika Ramadhani nyingine hajalipa. Ikimalizika Ramadhani hiyo baada ya kuifunga, atakiwa alipe saumu pamoja na kulipa fidia ya chakula, kwa sababu alichelewesha kulipa mpaka ikafika Ramadhani nyingine. Hizo ni sampuli nne za watu katika saumu ya mwezi wa Ramadhani. Ashabul a'dhari fi siyami Ramadhan, wenye udhuru wa kufunga Ramadhani. Ashabul a'dhari fi Ramadhana arba'atu aqsam, wenye udhuru katika mwezi wa Ramadhani nao wako aina nne za watu. Wahum alqismu alawwal alayhimul qada'u faqat, hao wenye udhuru sehemu ya kwanza au sampuli ya kwanza ya watu hao ni kwamba ni wajibu kwao kulipa peke yake saumu. Wahum awalan almaridhu alladhi yurja bur'uhu, mgonjwa ambaye anatarajiwa kupona, huyu lazima alipe saumu. Alikuwa mgonjwa hakufunga aidha siku 10 au mwezi mzima, lakini maradhi ambayo yanatarajiwa kupona, huyu ni kwamba baada ya mwezi wa Ramadhani huu ukimalizika, akishapona maradhi hayo lazima alipe saumu hii ya Ramadhani, aidha ni siku 10, 20 au mwezi mzima, Lazima alipe. Almaridhu alladhi yurja bur'uhu, mgonjwa ambaye hutarajiwa kupona kwake. Pili, almusafiru safara qasrin, msafiri aliyesafiri safari ya kupunguza sala, safari yoyote ambayo inazingatiwa kwamba ni safari, akasafiri akapungua, hajafunga safari hiyo akafungua, huyu lazima aje alipe. Alaihi alqada'u, ni lazima ajialipe siku zile alizokuwa safarini na akafungua. Itakuja kuelezewa katika sharhi kwamba sio lazima mtu kusafiri na kufungua, sio lazima. Kama safari ile anasafiri na haoni uzito wowote, yajuzu kufunga na saumu yake ni sahihi, wala hakuna kulipa. Lakini safari ambayo imemtia uzito, hiyo ndiyo safari ambayo ni lazima afungue halafu aje alipe. Lakini sio lazima kwamba msafiri lazima afungue alafu aje alipe, sio lazima. Mfano mtu anasafiri kwa ndege, mtu anasafiri kwa mabasi, sasa hivi ana IC, hakuna joto, hakuna uzito wowote wa safari. Hata akisafiri hapa mpaka Nairobi akihisi kwamba hana uzito wowote safarini, yajuzu kufunga na saumu yake ni sahihi. Lakini ikiwa ni uzito, anadhoofika akifunga safarini kutokana na dhiki ya safari, hapo anatakiwa afungue. Na ndipo hadithi ya Mtume sallam ilivyosema, laisa minal birri siyamu fi safar, si katika wema kufunga safarini, ni huyo ambaye amepata uzito na udhaifu kutokana na ile safari yake. Na sababu ya hadithi hiyo, Mtume sallam alimuona mtu mmoja amefunikwa na wenzake, watu wanakwenda safarini na yeye amefunikwa kwa sababu ya jua kali. Mtume akauliza, yule ana nini yule? Akaambiwa yule ni saib, ana saumu yule, na jua ni kali, sasa watu wanamfunika funika na kumkokota kutokana na udhaifu wake. Ndipo Mtume aliposema laisa minal birri as-siyamu fi safar, sio vizuri kufunga safarini kwa huyo ambaye anapata uzito katika safari yake. Lakini kama mtu hana uzito anaruhusiwa kufunga na saumu yake ni sahihi. Athalith alhaidu, katika wenye udhuru wa kufunga au kufungua, wanaruhusiwa kufungua Ramadhani ni mwanamke mwenye hedhi. Hawa ambao wanaingia katika siku zao kila mwezi, hawa ni lazima wafungue, na ni haramu kufunga wakiwa katika siku zao. Alhaid, mwanamke mwenye hedhi, ile ni damu ya kitabia, si damu ya ugonjwa, lakini ni lazima afungue na ni haramu kufunga hata kama ana uwezo, hata kama ana uwezo, ana nguvu zake, wala ile si maradhi wala haimdhoofishi chochote, anaweza akafunga mwanamke mwenye hedhi bila kupata uzito wote zikifika zile siku zake, lakini ni haramu kufunga, anapata madhambi akifunga katika hali ile ya ile damu inatoka. Kwa hiyo katika wenye udhuru ambao hawaruhusi kufunga Ramadhani wala kufunga saumu yote ni mwanamke ambaye yuko katika siku zake. Rabi'an, wanne, annufasau, mwanamke mwenye nifasi, damu ile ya kuzaa, damu ile ya kuzaa, baada ya kuzaa damu ile inapotoka, huyu mwanamke huyu ni haramu kufunga, anaruhusiwa kula na aje alipe akishamaliza zile siku zake za nifasi. Khamisan, alhamilu, mwenye mimba. Mwenye mimba idha khafat ala nafsiha faqat au khafat ala nafsiha wa janiniha, pia lazima huyu alipe. Huyu mwenye mimba akiiogopea nafsi yake kwa kufunga au akiogopea nafsi yake na mtoto wake yule aliyebeba mimba, huyu pia ni lazima alipe baada ya kuzaa na kumalizika zile siku zake za nifasi, lazima alipe saumu hiyo aliyoiacha. Alhamilu idha khafat ala nafsiha faqat au khafat ala nafsiha wa janiniha, mwenye mimba akiogopea nafsi yake peke yake au akiogopea nafsi yake pamoja na yule mtoto aliye tumboni, huu ni wajibu wake kulipa. Sadisan, almurdhi'u, Idha khafat ala nafsiha faqat au khafat ala nafsiha wa radhi'iha, mwenye kunyonyesha, mwanamke mwenye kunyonyesha akiiogopea nafsi yake au akiiogopea nafsi yake na yule mtoto anayemnyonyesha, akifunga pengine hatakuwa na maziwa au atadhoofika au mtoto hatapata kunyonya, maziwa yamekauka kwa sababu hajapata chakula, huyu anatakiwa afungue halafu aje alipe siku zile alizoziwacha za saumu hii ya Ramadhani. Sabian, almuftiru liinqadhi ma'sumin, mwenye kufungua kwa ajili ya kumwokoa Muislamu mwenye kuhifadhiwa. Huyu pia ni mwenye udhuru, anaruhusiwa kufungua halafu aje alipe. Sababu ya kufungua huyu au sababu ya kuruhusiwa kufungua, anafungua kwa ajili ya kumwokoa maasum. Maasum ni Muislamu, ndiye ambaye damu yake inahifadhiwa. Kwa alifungua ili apate nguvu za kumwokoa maasum Muislamu ambaye labda pengine alikuwa anaghariki, ikabidi apate nguvu kwanza anywe maji au anywe maziwa ili apate nguvu za kwenda kuingia ndani ya bahari kwa ajili ya kumwokoa Muislamu anayeghariki maji. Idha lam yujad man yunqidhuhu ghairahu, asipopatikana anayemwokoa isipokuwa huyu. Kama watu wote amekosa mtu wa kumwokoa ambao yani hawajafunga isipokuwa huyu saim, na huyu saim ni dhaifu, lazima afungue kwanza, ndipo apate nafasi au apate uwezo wa kwenda muokoa. Huyu anaruhusiwa kufungua kwa ajili ya kumwokoa huyo maasum Muislamu ambaye amehifadhiwa, ambaye anatekeleza ibada, sio tariku sala. Tariku sala akighariki na yupo hapo mtu wa kumwokoa, anatakiwa asifungue, amwachilie mbali, kwa sababu si maasum. يقول إذا لم يوجد من ينقذه غيره أو غيره ولم يتمكن من إنقاذه إلا بالفطر، hakumakinika kumwokoa isipokuwa kwa kufungua saumu. Kama itakuwa anaweza akamwokoa bila kufungua, hiyo ni aula, lakini hajaweza au hataweza kumwokoa mpaka afungue ili apate nguvu za kwenda kumwokoa, huyo anaruhusiwa kufungua kwa ajili ya kumwokoa yule maasum ambaye anataka kuangamia. Hawa ni sampuli saba za watu ambao wana udhuru, wanaruhusiwa kufungua, lakini pamoja na kufungua huyu pia anatakiwa aje alipe. Wote hawa ni kwamba ni lazima waje walipe baada ya mwezi wa Ramadhani, sio wanafungua alafu hawalipi, ni lazima kulipa. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hao wenye udhuru ambao wanaruhusiwa kula mchana wa Ramadhani, kulipa ni lazima. Thaminan, mtu wa nane katika watu wenye udhuru, inda liqa'i aladui, wakati wa kukutana na maadui. Wakati wa kukutana na maadui, Waislamu wanakutana na makafiri, vita vya jihadi, pia wanaruhusiwa hapo kufungua halafu waje walipe. Lihadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam innakum musabbihuna aduwakum walfitru aqwa lakum faaftiru wa kanat azma faaftarna. Mtume anawaambia masahaba, nyinyi mtakutana asubuhi na maadui wenu, nyinyi asubuhi ikifika mtakutana na maadui wenu, walfitru aqwa lakum, na kufungua kutakupeni nguvu za kupigana nao, faaftiru, fungueni, faaftiru, fungueni. Wa kanat azmatan, na ilikuwa hiyo ni azma, ni wajib. Faaftarna, tukafungua. Alhadithu rawahu Muslim raqmu 1120. Kwa hiyo hadithi ni sahih, iko katika sahihi Muslim. Ikiwa kuna vita vya jihadi, si vita vya ukabila, si vita vya kugombea nchi, vita vya jihadi liilai kalimatillah, hivi ndio wanaruhusiwa Waislamu wafungue Kwa ajili ya kupata nguvu za kuwashinda wale maadui. Lakini pia ijulikane kwamba lazima waje walipe, pamoja na ruhusa hiyo na kwamba ni wenye udhuru wanakutana na maadui, lakini waje walipe zile siku walizofungua baada ya Ramadhani. Alqismu thani alaihimul kaffaratu faqat. Sehemu ya pili, sampuli ya pili ni wale ambao wana kafara tu, kulipa kafara bila kulipa saumu. Wahum al-awwal wathani ash-shaykh al-kabir wash-shaykhatu al-kabira, mtu mzima mwanamume na kinyanya, alladhani yashuqu alayhima as-siyam, ambao ni uzito kwao kufunga. Mtu mzima mwanamume, mtu mzima mwanamke, hawana nguvu tena za kufunga. Hawa wao wanalipa fidia tu ya chakula. Kwa kila siku anapewa chakula maskini takriban kilo 1 kwa mwezi mzima, kilo 30 wanaweza wakatolewa chakula hicho, halafu wao wameruhusiwa kula kwa sababu hawawezi tena kufunga hawa. Ash-shaykhu al-kabiru wash-shaykhatu al-kabira alladhani yashuqqu alayhima as-siyam, ambao ni uzito kwao kufunga. Athalithu warabi almaridhu walmaridha alladhani la yurja bur'uhuma, mgonjwa mwanamume au mwanamke ambao hawatarajiwi kupona, maradhi ambayo hayatarajiwi kupona, hawa pia ni kwamba wanalipiwa fidia ya chakula peke yake bila kulipiwa saumu, bila kulipiwa saumu au bila wao kulipa, kwa sababu wana maradhi ambayo hayatarajii kupona. Sisi tunajua kwamba kuna maradhi yanatarajiwa kupona, kuna maradhi hayatarajii kupona. Sasa yale maradhi ambayo hayatarajii kupona, yale ndio anaruhusiwa kutolewa chakula huyu mgonjwa, au kutoa chakula kama ana uwezo kuwapa maskini, kwa sababu maradhi yake hayatarajii kuondoka. Ama mgonjwa ambaye anatarajiwa kupona, huyu hatolei chakula, kwa sababu akishapona ni wajibu alipe ile saumu. Mtu alikuwa akiumwa na kichwa tu, alikuwa akiumwa na homa, ama kadari ya Allah ikipita hapo imepita, lakini homa si maradhi ambayo haitarajii kupona. Sote tunajua homa inatarajiwa kupona, kichwa, mtu anaumwa na kichwa kinatarajiwa kupona. Sasa kadari ya Allah ikipita kwamba amefariki, hayo ni mengine, umri wake umekwisha. Lakini kuna maradhi ambayo yanatarajiwa kuondoka na kupona, na kuna maradhi ambayo yanajulikana kwamba hayaponi. Hapo kwa maradhi hayo ambayo hayaponi, hapo ndio watatolewa chakula peke yake yule mgonjwa. Wal kafara, na kafara lenyewe, fidia yenyewe, it'amu miskinin an kulli yaumin, ni kumpa chakula maskini kila siku. Na ikisema kumpa chakula sio kilichopikwa, Kama mtu akimpikia ni aula, naftari na nini, ni aula. Lakini chakula kikusudiwa hivi ni kwamba ni chakula kabla ya kupikwa, mchele, unga. Tuqaddaru binisfi sa'i, inakadiriwa kwa nusu ya pishi, ay kilo wa nisfun mimma yaakuluhu nnasu, katika vile vyakula wanavyokula watu, kilo wa nisfu. Hii ni takdiri ya pishi au nusu ya pishi, sababu pishi nzima kama inavyojulikana ni kilo 1.25 au kilo 1.5. Kwa hapa amekadiria huyu asharih kwamba ni kilo sheikh kilo wa nisfu, lakini baadhi ya maulama wanasema ni kilo 1 peke yake inatosha, kwa sababu ndio takdiri ya mud. Muddi ni hicho kibaba ambacho ni takdiri yake ni kilo 1 peke yake katika vyakula wanavyokula watu. Wale wanaopewa wapewe vile vyakula ambavyo wanakula. Usiwezi ukampa mtu tende kilo 1 kwamba ndiyo chakula hicho, ndiyo fidia au kafara ya mgonjwa. Tende kwetu sio chakula, Tende chetu kwetu ni kufungulia tu saum. Kwa hiyo huwezi ukampa hiyo tende kilo 1 ndiyo ikawa ni kafara la yule mgonjwa ambaye hatarajii kupona. Umpe chakula, mchele au unga. Almuhimu chakula ndicho kinachotolewa.
Na kabla ya kupikwa sio lazima kipikwe. Alqismu thalith alayhim alqada'u walkaffaratu ma'an. Sehemu ya tatu ni wale ambao ni lazima walipe saum na kulipa kafara, pamoja na kulipa saum na kafara hilo la kutoa chakula. Wahum awalan alhamilu idha khafat ala janiniha wa lam takhaf ala nafsiha, mwenye mimba akimwogopea yule mtoto aliye tumboni na asiiogopee nafsi yake, huyu pia lazima ajialipe saum halafu na kulipa kafara la hicho chakula. Alhamilu idha khafat ala janiniha wa lam takhaf ala nafsiha, mwenye mimba akimwogopea yule mtoto aliye tumboni na asiiogopee nafsi yake. Pili, almurdhi'u idha khafat ala radhiha, mwenye kunyonyesha akimwogopea huyu mtoto anayemnyonyesha kwamba hatapata maziwa, walam takhaf ala nafsiha, na asiiogopee nafsi yake, huyu pia ni lazima alipe saum pamoja na kulipa kafara la kutoa chakula. Thalithan, man aftara bi'udhrin wa amkanahu alqada'u falam yaqdi hatta jaa ramadhanu al-akhar au ramadhanu akhar. Aliyefungua kwa udhuru na akapata nafasi ya kulipa asilipe mpaka ikaja Ramadhani nyingine, huyu pia ikimalizika Ramadhani hiyo ni lazima alipe saum pamoja na kulipa kafara. Aliyefungua kwa udhuru wa amkanahu alqada'u, akapata nafasi ya kulipa, falam yaqdi, asilipe hatta jaa Ramadhan akhar, mpaka ikafika Ramadhani nyingine, huyu pia alayhi alqada'u wal kafaratu ma'an, ni lazima alipe saum pamoja na kulipa kafara. Wallahu a'lam. Tasha.